Siku moja baada ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Kilifi kuapishwa, wanaoishi na ulemavu wamejitokeza na kudai kutotambuliwa. Hii ni baada ya kukosa uwakilishi kwenye uteuzi katika bunge la kaunti ya Kilifi. Roba Libana na maelezo zaidi.
Siku moja baada ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Kilifi kuapishwa, wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo wamejitokeza wakidai kutengwa na viongozi katika kaunti ya Kilifi.
Naomba nyinyi pati za walemavu wote, sisemi ni chama gani wala ni chama gani, nasema including walemavu wote, ni lazima tusaidiane na tupiganiane sisi walemavu. Kwa hivyo nyinyi pati kaeni chini, kuna pati wengine wamefanya kwao, lakini kama sisi kwetu Kilifi County hatukufanywa. Kwa hivyo tuwaomba tafadhali, walemavu tuna uchungu, hatuna mwakilishaji. Hata tukizungumza na Mwangi hapa atasema twende kule, tuende nani? Kwa hivyo naomba kwa heshima na tahadhima mtuangalie na sisi, ama sisi si binadamu.
Kuona kwamba wametengwa katika uteuzi wa representative kwa county assembly. Ni haki zao kikatiba na wamedhulumika, na tumekuja kuwakumbusha wale MCA ambao wamechaguliwa kuwa kwamba wamesahaulika.
Hii inajiri baada ya kukosa kuteuliwa kwa mmoja wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo ya Kilifi.
Ikiwa hatutakuwa na representative, tutakuwa tumerudi nyuma sana. Previously tumekuwa na representative in one session ambayo imepita, na tuliweza kuwa na PWDs Act ambayo iko, na kwa hivyo ikiwa kwamba tutakuwa na representative, implementation itakuwa possible, na basi masuala ya walio na ulemavu yataweza kushughulikiwa zaidi. Ni haki zao kuwa wanawakilishwa katika county assembly, na nimekuja hapa ili tushirikiane na hao. Wamejihusisha katika siasa lakini hawakuchaguliwa.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Diba.